Nipende kualika nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, nikiwaletea somo tuliloandaliwa na mtume wetu mkuu linalotoka katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4, nitasoma kuanzia mlango wa 23 na 24, nami nitasoma: na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ndugu zangu, nitaomba tuketi. Hakika wote tumepata kusikia ya kuwa Mungu anahitaji sisi tumpe mioyo yetu, anahitaji sisi tumpe sikio letu ili tuweze kusikia kutoka kwake jioni ya leo. Lakini zaidi ya yote, Mungu anatuhitaji sisi tutoe moyo wetu tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwake, na anaagiza ya kuwa maneno yake yaliyoandikwa katika vitabu vitakatifu yakae kwa sana mioyoni mwetu, ndipo tutakapoweza kufanikiwa katika nyakati zote. Na hayo anayathibitisha kupitia katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 na 21, anaposema ya kuwa tumjue sana Mungu ndipo mema yatakapotujilia. Na ile 23 anaendelea kwa kusema ya kuwa nanyi myatafakari maneno yangu, nanyi myaweke akilini mwenu maneno yangu na kuyaweka moyoni mwenu. Kwa Mungu anatuhitaji sisi anapozungumza, anahitaji sisi anapokuwa akisema na sisi tuwe tayari kumpokea na kuyafanya maneno yake kuwa ndiyo sehemu yetu ya uzima. Na hilo ndilo linalotupa kiu ya kuendelea kuwa nyumbani mwake, ili tuendelee kusikia kutoka kwake, kwa sababu pasipo Mungu sisi hatuwezi kufanya lolote. Pasipo Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Kwa tunakuja kwake ili tuweze kupokea msaada utokao kwake. Na hilo tumekuwa tukisisitizwa mara nyingi ya kuwa sisi tunapokuja nyumbani mwake kuna vitu vinne ambavyo inatakiwa tuvitazamie. Jambo la kwanza ni sadaka. Tunapomwendea Mungu nyumbani mwake, lazima tuwe na kitu cha kubeba mikononi mwetu, ikiwa ni ishara ya kudhihirisha upendo wetu juu yake, ikiwa ni ishara ya kupanda mbegu nyumbani mwake. Lakini zaidi ya yote, lazima tuiamini madhabahu ambayo sisi tumekuja kuiendea. Lazima tuiamini madhabahu ambayo hiyo madhabahu ndiyo inayotoa majibu ya maisha yetu. Kwa madhabahu hii ya kimtume ndiyo madhabahu tunayotakiwa kuiendea siku za Jumapili, siku za Jumatano, wakati wowote wanapotuita nyumbani mwa Bwana. Hii ndiyo madhabahu pekee inayoweza kutoa majibu. Lakini hakuna madhabahu inayojiendesha. Mungu amewaweka watu wasimame juu ya madhabahu, mbele ya madhabahu, ili waweze kutoa majawabu kwa watu wake. Nao watu ni wachungaji, nao watu ni makuhani. Anasema, tazama, nimeweka wengine katika kanisa kuwa mitume, nimeweka wengine kuwa wainjilisti, nimeweka wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji. Hao wote amewaweka ili kuweza kuukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukiondoa sadaka na madhabahu, yupo mtu anayetumika kupatanisha watu pamoja na dhambi zao, kuwapatanisha watu pamoja na madhabahu ya Mungu yenye uwezo. Kwa tunapokuja nyumbani mwake, tujue ya kuwa tunahitaji tusije mikono mitupu, tunahitaji tuiamini madhabahu hii, kwa maana imebeba majawabu ya shida zetu. Lakini tumwamini aliyesimama nyuma ya madhabahu, kwa sababu huyo, kupitia huyo Mungu amekifanya kinywa chake kuweza kutoa maarifa juu yetu. Kwa Mungu waliokuwa wakiimba waimbaji, mwanangu nipe moyo, anahitaji umpe moyo ili aujaze moyo wako maneno yake. Lakini nyuma ya kuhani yupo Mungu anayezungumza. Nyuma ya mchungaji yuko Mungu anayezungumza. Mwambie kuna vitu vinne: ipo sadaka, madhabahu, kuhani wa madhabahu, lakini na Mungu wa madhabahu. Ukiona madhabahu ina nguvu, lazima ujue yupo Mungu nyuma yake mwenye nguvu anayempa kuhani wa madhabahu kuweza kuyatenda yale yote tunayaona yanafanyika katika kanisa. Kwa wachungaji sisi, makuhani, askofu awe mtume, hawezi akasimama hapa akaudhihirisha utukufu wa Mungu kama Mungu hajasimama pamoja naye. Usipomwamini aliyemtuma Mungu, maana yake hujamwamini Mungu aliye nyuma ya madhabahu hiyo, aliye nyuma ya kuhani huyo. Kwa tuendelee kuweka matamanio yetu mbele za Mungu kwa kuamini watu ambao amewatuma kufanya kazi yake. Na hiyo tumekuwa tukisisitiza mara nyingi. Yamkini tumewaona ni kama wanadamu kama sisi, lakini hatujajua kile walichokibeba mioyoni mwao. Tukisoma Malaki ile sura ya 2 mstari wa 7, amesema yafaa kinywa cha kuhani kutoa maarifa na watu wote kutafuta maarifa kutoka katika kinywa cha kuhani. Kwa hatuna sehemu nyingine ya kutafuta maarifa isipokuwa katika madhabahu hii, kwa maana ndipo Mungu hunena na watu wake kupitia watumishi aliowaweka. Lakini zaidi, ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, Mwenyezi Mungu amekuwa sisi akitutetea, akitupigania kwa majira tofauti tofauti. Hivyo inabidi tuendelee kumwamini kuwa ni Mungu anayetenda mambo makubwa na ajabu juu yetu. Tukisoma katika Zaburi ya 20 ule mstari wa 7, wanasema ya kuwa hawa wanayataja magari, hawa wanazitaja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu Bwana wetu aliye hai. Kuna wengine jioni hii ya leo anaona sina haja ya kwenda nyumbani mwa Bwana kwa sababu ninavyo vitu vinavyonifanya niendelee kuishi. Mwingine anasema Mungu kanijalia uzao, sina cha kwenda kuomba nyumbani mwake. Mwingine anasema tazama, mimi kwa majira na nyakati kama hizi, hizi fedha zangu zinanitosha kufanya kitu chochote ulimwenguni. Lakini wengine wanasema mimi bibi yangu kabla ya kufariki alinipa kakitu haka, kananiwezesha napokuwa safarini, kananiwezesha katika kilimo, kananiwezesha napokuwa kazini. Wanavyo vya kutaja wao kama wao, lakini sisi tumeona ya kuwa hatuna jina lingine la kuita isipokuwa yeye. Ndiyo maana tumeonekana nyumbani mwake. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Wenyewe hawakuamini kwenye miungu, hawakuamini kwenye milima. Yapo majeshi yaliyokuwa yana farasi, yana magari, yana kila chombo cha silaha cha kuweza kuwapiga wana wa Israeli. Lakini tunaona Mungu aliposimama nao, hakuna jeshi lililoweza kuwashinda. Kulikuwa na ukuta mmoja ambao ulikuwa ni imara zaidi, na wana wa Israeli waliwaza, tutapita vipi katika ule mji? Ule mji wa Yeriko ndio mji unaotajwa kuwa na kuta uliokuwa ni imara zaidi. Lakini tunaona pamoja na kuwa na jeshi imara, Mungu anawaambia zamu hii hamtapigana kwa upanga, zamu hii hamtapigana kwa akili zenu na kwa nguvu zenu, ila zamu hii mtakachokifanya, mtauzunguka ukuta kwa kuimba, kwa kusujudu, kwa kuabudu, ndipo nami nitakapoweza kuangusha huo ukuta. Tunaona watu wa mji ule wote walifanya mateko chini ya wana wa Israeli kwa sababu Mungu alisimama nao. Kwa tunaona Mungu mwenyewe anatosha kwetu sisi kuwa silaha. Mungu mwenyewe anatosha sisi kwetu kuwa jibu. Jiulize leo hii, ni nani jibu lako kwenye kazi zako? Ni nani jibu lako kwenye biashara zako? Ni nani jibu lako kwenye huduma yako? Ukijua hilo, utampa Mungu heshima na utukufu unaofaa. Ukujua hilo, utamuita Mungu kwa kila majira na nyakati. Ayubu pamoja na dhiki zote hakumwacha Mungu kwa sababu alijua utajiri wake watoka kwa Mungu. Ayubu pamoja na kuondokewa na watoto hakumwacha Mungu, alijua uzao wake umetoka kwa Mungu. Leo hii kuna watu mmeutafuta uzao kwa miaka mingi, kuna wengine wametafuta watoto wa aina fulani kwa miaka mingi. Ukijua vyote vyatoka kwa Mungu, utamtafuta Mungu, utamtumikia Mungu, utaendelea kuwa nyumbani mwake, ukijua yeye uliruhusu kila jambo kwa majira na wakati wake. Lakini ndugu zangu, nimeyatanguliza hayo ili tuweze kujua ya kuwa sisi natakiwa tuendelee kuliita jina la Mungu, inatakiwa tuendelee kumwamini yeye na madhabahu yake ili tuweze kupokea kutoka kwake. Na ni dhahiri Biblia inatuambia Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu aliyekuwa amejaa uweza, aliyekuwa na kila uwezo wa kuweza kubadilisha kila kitu, Alivyoenda katika miji ya Tiro na Sidoni, Biblia inatuambia kwamba katika maeneo yale watu wachache waliopokea miujiza, ni watu wachache walioweza kubadilishwa kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu au kuwa tayari kumpokea Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tukiwa tayari kuiruhusu madhabahu hii itutendee mambo makubwa, tukiwa tayari kuruhusu sadaka zetu tunazozitoa zitoe majibu ya matatizo yetu, tukiwa tayari kumwamini Mungu aliye nyuma ya makuhani wanaotuhudumia, basi tujue Mungu atatujibu sisi kwa wakati unaofaa. Na yamkini sasa hivi Mungu ametoa majibu yako ya matatizo yako kupitia mahubiri yanayoendelea sasa hivi, na hiyo ndiyo kazi ya Mungu anayoifanya anapomruhusu mtumishi wake asimame kwenye madhabahu yake. Lakini ndugu zangu, tuende zaidi kwenye neno la leo ambalo mtume mkuu anatuandalia. Anatuhitaji sisi sote tuweze kuivaa mioyo mpya, tuweze kuwa ni watu ambao tunaopokea utu mpya, na hiyo inadhihirishwa na Mungu. Ukisoma Ezekieli 36:26 anasema, nami nitawaumbia mioyo mpya na kwenye mioyo yenu nitaweka roho wangu, nitawaondolea mioyo iliyo migumu kama mawe, nami nitawapa mioyo ya nyama. Mungu mwenyewe anatambua ya kuwa sisi tumekuwa ni watu wenye mioyo iliyo kama magamba, mioyo iliyo migumu tusiyoweza kushaurika, tusiyoweza kubadilika, ambao mioyo hiyo imekuwa ikituingiza katika dhambi. Lakini leo hii Mungu anasema ya kuwa ahadi yake kwetu sisi ni kutuumbia mioyo mpya, na akishatuumbia mioyo mipya atatupa roho mpya. Na Biblia inasema, tazama mtu anapokuwa amempokea Yesu Kristo, tazama amekuwa kiumbe kipya. Kwa tunapokuwa tumempokea Yesu Kristo kupitia sakramenti takatifu, kupitia matendo ya dini takatifu, tunakuwa tayari tumekuwa wapya ndani mwake. Lakini ndugu zangu, anaposema ya kuwa tuvae utu mpya, lazima tuyavue maisha yetu ya ukale, ndipo tutakapoweza kupokea mwili mpya. Kuna watu wengine hawahitaji kubadilika. Anasema mimi nitaendelea na maisha yangu haya haya. Yamkini sio Mungu anayezungumza, yamkini haya ni maneno ya akili zao. Mungu anahitaji kutuumbia mioyo mipya, lakini lazima sisi wenyewe tuwe tayari kuipokea hiyo miili. Ndugu zangu, jambo linalotufanya sisi tuendelee kuyaishi matendo ya dhambi, kuyaishi matendo ya makosa ni mioyo yetu. Tukisoma Mithali ile sura ya 4 mlango wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Yaani jinsi unavyomlinda mume wako, ingekuwa ndivyo unavyoulinda moyo wako. Jinsi unavyoilinda kazi yako, ingekuwa ndivyo unavyoulinda moyo wako, Mungu angekuwa ameshatuvusha. Jinsi unavyoilinda biashara yako, jinsi unavyowalinda watoto wako, jinsi unavyolinda mali zako, ingekuwa ndivyo unavyoulinda moyo wako, Mungu angekuwa tayari amekwisha tuvusha katika ulimwengu wa tatu. Anasema tuulinde moyo wetu kuliko vyote tulindavyo. Kwa maana gani? Mioyo yetu ndipo inapotoa chemchemi ya uzima. Na ndio maana Mungu anasema, nami nitawaumbia moyo mpya na kuwapa roho mpya. Lakini zaidi ya yote, tukisoma ile Injili ya Mathayo sura ya 15 na 19 au nyuma yake, tunaona kisa wakimuuliza Yesu Kristo kuhusu masuala ya najisi. Mitume na pamoja wanafunzi waliweza kula vyakula pasipo kunawa. Wale watu wakamuuliza, kwa nini watu wako wanakula pasipo kunawa? Akawaambia kitu kimoja, kiingiacho mwilini hakimfanya mtu kuwa najisi, ila kitokacho ndicho kinachomfanya mtu awe na. Kwa maana kiingiacho kinapitia mdomoni na kuingia ndani, lakini kitokacho ndani ya mtu hutoka moyoni mwake. Na akasema, kwa maana ndani ya moyo ndiko utokako mawazo mabaya, ndani ya moyo ndiko utokako uuaji, ndani ya moyo ndiko utokako uzinzi, ndani ya moyo ndiko utokako uasherati, ndani ya moyo ndiko utokako matukano, ndani ya moyo ndiko utokako ushuhuda wa uongo. Kwa hayo ndiyo yanayomtia mtu najisi. Kwa ndio maana natuhitaji tuulinde moyo wetu Dhidi ya hayo mambo ili tuendelee kuvaa utu upya. Utu upya huo unakamilishwa na mambo makuu mawili, haki na utakatifu. Mtu yoyote anayeishi katika dhambi si mtakatifu mbele za Mungu. Mtakatifu ni mtu aliye mkamilifu mbele za Mungu. Lakini tumekuwa tukijidanganya siku zote, kunaga mtakatifu hapa duniani. Huwezi ukawa mtakatifu ukiwa hapa duniani. Dunia iliyojaa watenda dhambi, uwe mtakatifu. Lakini Mungu mwenyewe anasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Anayadhihirisha hapa. Anatuhitaji sisi tu watakatifu kwa sababu naye ni mtakatifu. Tukisoma hayo Petro wa kwanza mlango wa kwanza na ile sura ya 16 anasema, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Lakini Mungu pia alipokuwa akiwaweka Walawi kwa ajili ya kuhudumu kama sehemu ya makuhani, lile kabila la Walawi, amewambia, tazama, ninyi mtakuwa watakatifu mbele yangu kwa kuwa mimi Bwana wenu ni mtakatifu. Kwa hata watumishi tusijidanganye ya kuwa sisi hatuwezi tukawa watakatifu tukiwa ulimwenguni. Kuwa mtakatifu ndilo jambo Mungu analihitaji kwetu. Utakatifu ni pamoja na kutenda matendo ya Roho Mungu anayohitaji na kuyaacha matendo ya mwili, kama Wagalatia inavyosema ya kuwa dhahiri matendo ya mwili ndio haya. Tuyaache matendo ya mwili tuyafuate matendo ya Roho, ndipo tutakuwa tumeelekea katika njia ya utakatifu. Utakatifu ni ukamilifu katika mambo yote. Utakatifu ni kuziishi njia za Mungu, ni kuishi kulingana na neno la Mungu ambavyo linahitaji. Kama Mungu anasema tusiwe waongo, basi tusiwashuhudie walio majirani zetu uongo. Kama Mungu anasema tuwafadhili walio wageni, tukiyatenda hayo matendo ya hisani, tujue kuwa tunayakaribia kuwa utakatifu. Ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema, na waandikie watakatifu walio kanisa la Efeso. Kwa kuna watakatifu walio katika kanisa la mitume Kayanga, kuna watakatifu walio katika kanisa la mitume Kiamnazi, kuna watakatifu walio katika kanisa la mitume Dar es Salaam. Watakatifu ni wale waliochagua kutembea na njia ya Bwana. Kwa hiyo hii usiseme yamkini kuna neema juu ya dhambi ya msamaha wa dhambi, basi hakunaga mtakatifu. Endelea kujinyenyekeza mbele za Mungu, endelea kutenda kadiri ya Mungu anavyohitaji ili sote tuweze kukombolewa. Kwa hiyo mtu aliye mkamilifu, mtu aliyeumbiwa moyo mpya, tutamuona katika maisha ya utakatifu. Lakini zaidi ya yote anasema haki. Haki inatukamilisha sisi katika ule utu mpya tuliopewa na Mungu. Sisi lazima tuwe ni watu wa kutenda haki, lakini haki haiji pasipo kuzitazama sheria za Bwana. Ukienda mahakamani ili uweze kupewa haki yako, lazima wataangalia katika katiba, wataangalia katika vitabu vya sheria ili waone kama uliolitenda linakindana au linaendana na matakwa ya sheria. Lakini sisi tulio wa Kristo, haki yetu tunaipata kupitia katika neno la Bwana. Haki yetu tunaipata kwa imani tuliyoirithi kutoka kwa wazazi wetu, imani tuliyoirithi kutoka kwa viongozi wetu wa kiroho. Haki yetu tunaipata kutoka katika neno la Mungu. Kama neno la Mungu linakwambia mema yatakujia utakapokuwa umemjua Bwana, maana yake haki yako yoyote ile utaipata kwa kuyatenda matendo yaliyo mema. Abrahamu aliweza kupewa haki yake ya kumiliki nchi ya ahadi, ikiwa ni katika njozi, ikiwa ni katika kumtolea Mungu sadaka. Kwa hata tunapotoa sadaka tunakuwa tumemwambia Mungu zitimize haki zetu. Na Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo njema, hata akapata haki machoni pake. Kwa sisi ili tuweze kuwa ni watu wa haki mbele za Mungu, tuweze kuyatenda matendo yaliyo haki, tuzitazamie sheria zake, tuyatazamie maneno yake na kutenda sawa sawa na kile Bwana alichotuagiza kupitia mitume wake, kupitia maneno yake ambayo leo hii tunayapata katika vitabu vitakatifu vilivyoenea ulimwenguni kote. Kwa tusichoke kulisoma neno la Mungu ili tuendelee kuzitafakari sheria zake. Na ndiyo Mungu anamwambia Yoshua ya kuwa maneno ya kitabu hiki yasitoke kamwe kinywani mwako. Uzitafakari sheria za Bwana usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufanikiwa.
Haki yako ya mafanikio hautaipata kwa juhudi unazoziwekeza kwenye kazi zako. Utazipata kwa sababu una mjomba aliyesimama mahali fulani. Utazipata kwa kuyatafakari maneno ya Mungu na ahadi zake zilizowekwa katika kitabu kitakatifu. Kwa ndugu zangu, tuendelee kumkaribisha Roho Mtakatifu atusaidie sisi, kwa sababu bila Roho Mtakatifu sisi tutakuwa ni wenye dhambi kila wakati. Bila Roho Mtakatifu sisi tutaendelea kuvaa mwili wa kale, hatutakuwa katika mwili mpya ambao Yesu Kristo anatazamia. Kwa tuendelee kumkaribisha Roho Mtakatifu hawe ni msaada kwetu kwa kila majira, kwa kila wakati, iwe ni asubuhi, iwe mchana, iwe ni usiku. Mwenyezi Mungu atubariki na kuyalinda maneno yake. Amen. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, katika ibada ya leo tunao watumishi wengi na ningependa wote wapate nafasi ya kuweza kutuhudumia wakati tunamkaribisha kasisi wetu wa kusanyiko naye aweze kuliongea katika madhabahu hii ili aweze kutuhudumia. Karibu kasisi.
Wapendwa sana akina kaka na katika Kristo ambao tuko katika ibada hii jioni ya leo, ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana kwa mara nyingine, lakini liko neno la hubiri ambalo tunapolipokea jioni ya leo linaendelea kutujenga na kutuimarisha, yakiwa ni maneno ya Mtume Paulo akiandika kwa kanisa ambalo lilikuwa kule Efeso. Mtume Paulo anawaandikia Waefeso wakati ule akitambua ya kwamba walikuwa nayo maisha fulani fulani tu ya zamani, lakini maisha yale ya zamani anataka kuyatofautisha na maisha mengine mapya ya wakati huo ambao sasa wao walikuwa wanatakiwa kuishi vivyo hivyo. Ni sawa sawa tu na maisha ya kawaida, mtu ambavyo anaweza kuwa amepata nguo mpya asitamani ile ya zamani, na wakati mwingine akawa anakimbilia kila wakati akiwaza, hata wakati mwingine anataka atoke aende kutembea, aende sehemu nyinginezo, basi ile nguo mpya iwe ndiyo sehemu ya kuvaa, na wengine husema ya kwamba ni mtoko mpya. Lakini Mtume Paulo anahitaji kuwakumbusha ya kwamba wakati wa zamani kuna namna fulani maisha yalivyokuwa katika ibada, kama kuabudu kwao kulivyokuwa. Wengine walimwabudu Mungu katika milima, wengine walimwabudu Mungu katika miti fulani fulani mikubwa, wengine walitengeneza sehemu ambazo walisema hapa ndiko Mungu anakopatikana, ambayo hata hivi sasa katika nyakati hizi na zama hizi ziko imani nyingine ambazo zina maeneo ambayo wameyaweka, wanasema ya kwamba maeneo yale wataenda katika majira fulani na nyakati fulani, huko ndiko Mungu anakopatikana, na wao husema ya kwamba wanakwenda kuhiji. Sasa hii haina tofauti kabisa na maisha yale ya zamani, lakini wengine huishi katika maisha ambayo bado wameshikilia sheria, bado wao kama wao bado wameshikilia mambo ya kuziabudu sanamu, lakini wao kama wao bado wameshikilia namna ambazo ni za mambo tofauti tofauti ambayo yalikuwa hasasa katika Agano la Kale. Lakini yote haya Mtume Paulo anasema ya kwamba hayo yote sasa ni ya kizamani. Katika Ukristo anasema ya kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anaendelea kusema ya kwamba aliye Mkristo na afanywe upya katika roho, katika nia. Mkauvue utu wa kale, mvikwe utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu na kwa haki ya utakatifu wa kweli. Sasa hili ndilo kanisa la sasa kwa namna ambavyo linatakiwa kuenenda. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.
Basi kwa kuwa bado tunao muda, mkaribishe kuhani wetu Isaya akaweze kutuhudumia.
Wapendwa wana wa Mungu, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye pia ameona ni vyema niweze kuwa sehemu ya ibada kupitia mtumishi wake. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kuwapatia kibali ninyi nyote kufika katika madhabahu hii ya Mungu ili kusudi muweze kupokea kile ambacho amekiandaa jioni ya leo. Wapendwa wana wa Mungu, jioni ya leo tuna Somo zuri sana kutoka katika huu waraka wa Mtume Petro kwa Efeso sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Lakini hasa kichwa cha somo letu la leo ni kuwa na utu mpya. Lakini pia tukiwa na ujumbe unasema kwamba haki na utakatifu ni ishara ya utu mpya. Kama kichwa kinasema utu mpya, lakini utu mpya unaambatana na ishara gani? Lazima kuwepo na haki na utakatifu. Ndivyo vitu tu ambavyo vitatosha kukuonesha kwamba sasa wewe umefanywa kuwa mtu mpya. Wapendwa wana wa Mungu, tukiangalia hili somo letu ambalo tunaona Mtume Petro akiwaandikia hawa Waefeso, akiwaambia kwamba ni kwa namna gani watu hawa wanakuwa wanafanywa upya, ni kwa namna gani tunaweza kufanywa kuwa na utu mpya. Sasa Waefeso wa sasa ni sisi. Leo tunapata hili somo. Kwa nini somo hili linakuja kwetu? Kutukumbusha kwamba sasa tumefanywa kuwa wapya. Swali, kama tayari tumempokea Kristo, tumeamini katika kufa kwake na kufufuka kwake, ina maana kama maandiko yanavyosema kwamba kama tayari tumeamini katika hayo, tayari Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Na kama Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, sasa tumefanywa upya. Kama mtumishi alivyotangulia kusema kwamba tunapokuwa tumeamini tunafanywa kuwa viumbe vipya. Sasa jioni ya leo somo linaendelea kutukumbusha sasa viumbe vipya vitakuwa na ishara, vitakuwa na sifa gani? Ndizo hizi hapa, haki na utakatifu. Wapendwa wana wa Mungu, lazima hayo maswali ambayo nimeuliza kwamba je, kwa nini haya ili somo leo linakuja kwetu, linahitaji kuendelea kutuandaa. Sasa tunatakiwa kujitafakari katika maisha yetu. Kila mmoja jitafakari kwamba je, katika haya mambo mawili, haki na utakatifu, je, mimi nipo katika nafasi gani? Kwa sababu tayari umeamini, tayari umezipokea zile sakramenti tatu zote. Maana yake umepokea matendo matakatifu ya Mungu. Sasa tunategemea kwamba kuwe kuna matunda. Yale matunda ndizo ishara zinazotokana na kuwa na haki na utakatifu. Kwa somo hili la jioni linapokuja siku ya leo linataka kutukumbusha kwamba tunahitaji kubadilika. Ukiangalia katika somo hili, ukiangalia sura hii ya 4, Mtume Paulo anapoanza kuandikia Waefeso, anaanza kusema kwamba kwa hiyo ninawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. Taishia hapo. Mtume Paulo anasema mimi niliye mfungwa katika Bwana. Kwa nini ni mfungwa? Ina maana kwamba anataka kutuambia kwamba unapokuwa tayari umeamini, umemwamini Kristo na kukubali na kuyafungamanisha maisha yako na Kristo, tayari sasa wewe ni mfungwa. Kwa nini unakuwa na mfungwa? Maana yake kuna mipaka, kuna vitu unatakiwa kuvifanya, kuna vitu hautakiwi kuvifanya. Kwa nini nasema hivyo? Ndio naunganisha sasa kwenye kufanywa kuwa na utu mpya. Maana yake kukubali kufanywa upya, maana yake umekubali kutoka katika hali ya utu wa zamani kuja katika hali ya utu mpya. Utu wa zamani inawezekana tulikuwa katika hali ya kutokuamini, katika hali ya kutokuamini kulikuwa na ishara zake. Inawezekana kuna matendo tulikuwa tunatenda yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Sasa jioni ya leo tunakumbushwa kwamba tunatakiwa kubadilika kwa sababu tayari tumeamini na sasa tumeuvaa utu mpya. Utu mpya utakuwa na ishara hizi. Kwa hiyo sasa twende kuona Mtume Paulo katika maandiko yake anatuambia kwamba sasa yale mambo yote ya kale anayaona kama mavi. Sasa inatakiwa tuendelee. Matendo yote ambayo yalikuwa hayafai kabla hatujaweza kumjua Kristo, hatujaweza kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sasa tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunabadilika. Jambo la pili sasa, wana mtume wapya, kwa sababu tayari tumezipokea sakramenti na tumekubali kubadilika, kuvaa utu mpya na kuwa viumbe vipya, lazima kuna mambo tunatakiwa kuyaenenda. Mtumishi alifundisha juu ya matendo ya rohoni, ukisoma ile Wagalatia ambapo Mtume Paulo alikuwa akiwaandikia hao Wagalatia. Yale matendo ya rohoni tunaona katika matendo hayo sana sana lazima yaambatane na upendo. Lazima tuwe na upendo. Inawezekana tuko hapa lakini bado ule upendo hauonekani miongoni mwetu, upendo haupo. Wanamitume wapya, sisi ni wanamitume wapya, lazima tuoneshe kwamba upendo wetu uko wapi. Kama tutaonesha upendo sisi kwa sisi, basi hayo ndiyo matendo ya rohoni ambayo yataambatana na upendo. Na ndiyo maana Kristo alisemaje?
Amri kuu ni upendo, maana ukishatimiza upendo mambo mengine yanaambatana hapo hapo. Kwa hiyo wana wa Mungu lazima hayo tuyazingatie, lakini pia ningependa jioni hii tuende na mfano mmoja Kristo aliyoutoa alipokuwa akifundisha. Alikuja mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri. Yule tajiri alikuja kwa Kristo akamuuliza, Bwana, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Kristo akamuuliza, je, amri wazijua? Akasema nazijua tokea utoto, zote akazitaja. Lakini pia yule mtu akamwambia, sasa cha kufanya ili uweze kurithi ufalme, nenda ukauze kila ulicho nacho na uwagawie maskini. Nadhani hapa kila mtu ukiendelea alikuwa anatolea mfano. Yule mtu alikuwa tajiri, ana mali za kutosha. Lakini unaweza ukajiuliza, hivi kweli Kristo alikuwa akimzungumzia tajiri? Hapana. Kristo alikuwa akizungumzia juu ya matendo. Maana yake yule mtu alikuwa anatakiwa akienda kufanya lile Kristo alilomwambia, sasa amekubali sasa kuvaa utu mpya. Sasa na sisi tunapokuja kwa Kristo ili tuweze, tunakuwa wafungwa. Maana yake sasa tunakubali kufungwa, tunakubali kuvaa utu mpya, tunakubali kuyaacha matendo yote ambayo tumeyabeba. Tunakuja hapa ili tuweze kubadilika na tunaacha yote. Yule mtu alishindwa kuuza zile mali, ile alishindwa, alijiuliza, yani mali zangu zote niuze, niwape watu, niwape maskini, nitabaki kuwa maskini. Yule aliona haiwezekani. Sasa kwetu tunaambiwa sasa tunatakiwa kubadilika katika matendo. Maana yake tukubali kuyaacha yale mambo ya kale, mambo ya zamani, matendo yote tuyaache. Kama huyu tajiri, yeye alishindwa kuyaacha. Alishindwa, alikataa kufanywa kuwa upya. Kwa wana wa Mungu, jioni ya leo tunaambiwa kwamba tubadilike. Inawezekana tuko hapa lakini bado tumeyabeba mambo ya kale, bado tumeyabeba matendo ambayo yasiyofaa. Bado unafikiria kila siku, labda niende kufanya hivi, niende kwa waganga nifanye hivi fulani. Yaani unaona bado Kristo hatoshi katika maisha yako. Mtumishi alianza kufundisha hapo wa kwanza akituelekeza ni yapi tunatakiwa kufanya. Jumapili iliyopita tuliona, tulikuwa tunaambiwa nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na maana tukubali sasa kwamba msaada wetu kila kitu, maisha yetu kwetu yafungamanishe na Kristo, kwamba tuamini Kristo ndiye anaweza kuwa msaada wetu. Kama tutayakubali hayo, Bwana tubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen.